Ye ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwasili jijini Dar es Salaam kikitokea kule mkoani Mbeya baada ya kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba jana waliibuka kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wana jela jela hao Tanzania Prison. Mchezo huo ulibubujikwa na taharuki nyingi kwelikweli kulingana na makosa ya hapa na pale, huku goli lilofungwa na Chamberlain Fondos ama Fondos Chamberlain dakika za mwanzoni kabisa kipindi cha kwanza, baada ya Musa Mbisa kuweza kudaka mpira na kumponyoka, ndipo ambapo Chamberlain Fondos aliweza kuingilia katika mpira huo na kuweza kumgonga katika goti na kuingia katika net ama katika milingoti mitatu ya mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Simba wao wakifikisha alama 16 huku akiwa nafasi ya tatu na nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Singida Black Star na nafasi ya pili ikishikwa na Dar es Salaam Young African, wao wakiwa na alama 18 huku wakiwa na michezo 6, Simba wao wakiwa na michezo 17 na huku Singida Black Star wao wakiwa na michezo 9 baada ya mzunguko wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kikosi cha wana Lunyasi hiko kikiwasili kutoka kule mkoani Mbeya baada ya kuweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wana magereza hayo. Mchezo ulikuwa mzuri kweli kweli, lakini baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wao wamesema kwamba hatukufurahishwa sana kutokana na mchezo ambapo ulipokuwa umechezwa hapo, lakini wengine wameenda mbali zaidi kusema kwamba dabi iliyoweza kumalizika Oktoba 19 ndiyo imekuwa sababu ya wao kucheza vibaya, hali ya kuwa wachezaji walikuwa wamechoka kweli kweli, nguvu wamekuwa wamezitumia kwa asilimia kubwa. Huyo ni Valentino Noma, huyo ni Gastin Okejepha, Hussein Abel, wote hao wamewasili hapa katika dimba hili ama katika uwanja. Ile kule ni Salehe Karabaka na pia akiwa anapita kwa mbali kweli kweli katika maeneo haya ya uwanja wa ndege. Huyo ni Deborah Fernandez Debra akiwasili hapa airport kutokea kule mkoani Mbeya baada ya kuweza kupata ushindi hapo jana. Kocha mkuu wa kikosi Fadlu Davids ni pia akiweka maneno baada ya matokeo hayo, amesema kwamba tunajua ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara imekuwa ni ngumu kweli kweli. Huyo ni Charles Chale Hawa, jana hakucheza na wala jana hakuwepo kabisa kwenye ile first 11 ama kwenye ile lineup, hakuwepo kutokana na majeraha ambayo yaliyokuwa yakimkabili, lakini hiyo haiondoi yeye kuiacha timu yake kuelekea kule Mbeya, lakini yeye pia aliweza kusafiri na timu yake hiyo kwenda kule mkoani Mbeya kwa ajili ya kwenda kuwapa hamasa, ingawa yeye alikuwa hayupo kabisa kwenye mipango ya mwalimu kuelekea katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Deborah Fernandez Mavambo naye pia jana hakucheza, ila ingawa alikuwa bench, lakini Hussein Abel kadhalika, huyo ni nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior naye pia akiwasili hapa akiwa na steward hao wakiwa wanaelekeza njia ya kupita. Huyu nani? Huyo ni Abdurazak Hamza naye pia hakuwepo. Huyo na Mwana Yusuf Kagoma naye pia hakuwepo kwenye kikosi, lakini alienda tu. Huyo ni Ladack Chasambi, Shomari Kapombe, Baba Esther naye pia alikuwepo. Huyo ni Steven Mukwala. Jana aliingia kwenye dakika za mwishoni, lakini pia aliweza kukosa goli la wazi kweli kweli, alipiga free header, lakini Musa Mbisa aliweza kuwa imara zaidi. Huyo ni kocha msaidizi Suleiman Matola akiongozana na Luamba Fabrice Ngoma wakiwasili hapa katika uwanja huu wa ndege kutokea kule mkoani Mbeya baada ya kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuibuka kwa goli 1-0. Nilikwambia mara kwanza mashabiki wa klabu ya Simba wengi wao wamesema kwamba wamekutwa kuridhishwa na kiwango kilichokuwa kimechezeka jana. Huyo ni Omar akitokea pale Mashujaa, huyo akitokea pale Mashujaa mkoani Kigoma, na nyuma ya huyo ni mratibu Abbas Ali, lakini pia akiwepo na Edwin Balua.
ambapo jana alikuwepo akienda kwa kabili waajiri wake wa zamani Tanzania Prison wana jela jela hao, lakini pia aliweza kuingia dakika za mwishoni mwishoni na nafasi yake iliweza nafasi akichukua nafasi yake alienda kuchukua kwa nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala, na kocha Fadlu Davids akaamua kabisa kumrudisha nyuma kucheza kama fullback namba 3. Lakini ukijaribu kutazama mchezo jana ni kama vile wachezaji walikuwa wamechoka kweli kweli kutokana na dabi ambayo imeweza kufanyika siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ni swala tu la muda, lakini ukijaribu kutazama mchezo vile ambavyo ulivyokuwa, ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni mchezo ambao umebubujikwa na hisia za watu wengi kweli kweli, lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba ni kama vile walikuwa hawajafurahishwa sana na kiwango ambacho kimetokea siku hiyo ya jana kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Goli limefungwa na Che Malone Fondoh, lakini pia goli hilo limeibua hisia za watu wengi kweli kweli. Lakini pia kwa wachambuzi wa soka nchini Tanzania walikuwa wanalijadili hilo goli, imekuwaje mwanamama huyu mwamuzi wakati kuliruhusu goli hilo na kulipeleka katika maeneo ya kati, hali ya kuwa kipa mpira ulimponyoka na baadaye Che Malone Fondoh aliweza kuingilia huo mpira. Tafsiri yake wanasema kwamba Che Malone aliweza kumpokonya golikipa na goli hilo kuingia, lakini kwa maamuzi ya kati refali yeye aliuamuru huo mpira uende kuanzishwa katika eneo la katikati. Tafsiri yake ilikuwa ni goli, lakini pia maamuzi ya refali huwezi ukaya pinga kweli kweli. Lakini pia afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam ya African Ali Shaban Kamwe na pia akiweza kulidadavua hilo goli ambapo jana Simba kuweza kuibuka kwa goli 1-0. Amesema kwamba goli hili ni goli la mchongo, lakini pia amesema Ali Shaban Kamwe amesema wale wazee ambao walioitisha mkutano na waandishi wa habari, basi na goli hili nalo pia waende kuitisha mkutano na waandishi wa habari, waende kuzungumza, maana mchezo wa dabi wamekuwa na bubujiko la kwenda kuzungumza mbele ya waandishi wa habari na kusema kwamba wameweza kuonewa na mwamuzi Ramadhan Nkayoko. Lakini hili ambalo lilotokea na pia wanapaswa kwenda kuwaita waandishi wa habari na mambo yaende kadha wa kadha. Hiyo ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na pia wakiwasili kutoka kule mkoani Mbeya baada ya kuweza kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Che Malone Fondoh dakika ya 28, dakika za mwanzoni kabisa. Namuona Tobias, huyo ni presenter wa taasisi hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mambo yakienda kuwa mazuri kweli kweli. Lakini baada ya hapo sasa Simba wataingia dimbani tena tarehe 25 kwenda kuwakabili Namungo Southern Killer katika dimba la halmashauri ya manispaa ya wilaya Kinondoni pale KMC Mwenge, ambapo Simba wataenda kuwakaribisha hao wauaji wa kusini huko. Mwenendo wa Namungo msimu huu umekuwa ni mwenendo wa kusuasua, ni kama vile bado hawajaweza kujipata chini ya kikosi cha Mwinyi Zahera, lakini bado Namungo inaonekana kama vile imekuwa inayumba yumba. Tusubiri na uende ikawa watakuja kuamka siku ya Simba. Maana mechi ya Simba na Namungo haijawahi kuwaga mechi nyepesi kweli kweli. Tugoje na tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea. Lakini ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara imekuwa ni ratiba ngumu kweli kweli, na baada ya kutoka hapo Simba sasa kutoka hapa Dar es Salaam baada ya kuwakaribisha Namungo Southern Killer kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi, Simba wataianza safari kuelekea kule Mwanza katika dimba la CCM Kirumba kwenda kuwakabili Pamba Jiji. Mchezo utakuwa unaenda kupigwa huko. Ratiba iko moto kweli kweli, hakuna kupoa wala hakuna kulala. Wote hao wako bize kweli kweli kwa ajili ya kuweka mambo sawa, ya kuweka ratiba ikiwa vizuri kweli kweli. Kongole kwa bodi ya ligi kwa kuandaa ratiba nzuri na kuweka mipango mikakati kweli kweli, kwa sababu ya mwenendo wa ligi hii ndio inayofanya ligi kuwa bora zaidi na ligi Kuoneshwa kwa ubora na ung'avu kwa television za wadhamini wenye mamlaka ya kuonesha mechi hizo. Hapa ni Airport jijini Dar es Salaam. Ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimewasili sasa baada ya kutokea kule mkoani Mbeya Green City baada ya kucheza mchezo wa ligi kuu hapo jana. Mchezo huo ulitamatika kwa goli 1-0 dhidi ya wana Magereza Tanzania Prison, goli hilo likifungwa na Chamberlain Fondos ukuta wa Yeriko. Hii ni kutoka Airport. Mimi naitwa Mpekuzi.